Saa imefika. Ndio maana akakwambia mambo mengine ya siri. Watu wengine walipiga magoti, walikusanyika baadhi ya watumishi ambao hawakuelewa wito wa Sumbe ni nini. Wakajua huyu jamaa ni mjanja, huyu mtu labda amegeuzwa tu na adui, huyu mtu labda amekwenda kuzimu. Wakakaa maombi, wakakusanyika mahali fulani, wakapiga maombi. Nani wapakwa mafuta wa Mungu? Nani watumishi wenye majina? Wakakaa na waambia leo CV zao zinaanza kuharibika. Hawajui walikuwa wanashindana na Mungu, badala ya kumuuliza Mungu wakashindana naye. Bwana akaniambia ashindanaye na mimi, haijalishi nimempaka mafuta, atapondwa kabisa. Ninawaonea huruma, maana visukari vitawamaliza, maana presha ziko kwenu na watoto wenu, aibu inawaajilia. Heri mngerudi na kupiga magoti na kusema, Bwana, hatukujua, hatukumtambua mtu huyu umemuita kwa namna gani, tusamehe, ndipo mtapata rehema. Otherwise mabaya na wajia, watu watashika midomo na hakuna atakayeweza kurudisha nyuma kazi ya Kristo, kama ambaye hakuna aliyeweza kumzuia asifufuke, hata kama waliweka jiwe zito, hakuna atakayeweza kukuzuia wewe mwanavuka Yordani, wewe Mkristo uliyenitakia mema, uliyetakia kazi mema, hakuna atakaye kurudisha, hakuna atakayeingia kwenye mauti. Sema amina kama unanielewa.